Hivyo walianza hivyo hivyo Al-Shabaab, leo wanaua watu. Walianza hivyo hivyo Boko Haram, leo wanaua watu. Wanaanza wanaharakati, wengine wanajifanya wanatetea dini, wakiona watu hawafuati wanaanza kuharibu mali zao, wakiona vitisho na kuharibu mali havijakolea wanaanza kuua watoto wao. Ndivyo walivyoanza. Sasa na Kyerwa tumevamiwa. Wapinzani walianza wakajifanya watetezi wa watu, wakawaomba kura mkawanyima. Mmewanyima kwa sababu hawakuwa na hoja. Mnaipenda CCM yenu, wao hawakubali kushindwa. Wameanza, nasikia wanapita wanaharibu mali za watu. Wewe unakataliwa, halafu unalazimisha, unawatisha watu kwa kuharibu mali zao. Ugaidi ulianza namna hiyo. Wamekata migomba leo, wamechoma nyumba za watu. Mkiwadekeza kesho watatoa uhai wenu. Halafu anatokea mtu Kyerwa naye anapeperusha bendera yao. Unataka kunywa damu za ndugu zako, maana wanakoenda wanakwenda huko, hakuna namna ya kukwepa historia. Historia inaonyesha hivyo. Watu wanawakataeni, mnataka kuwalazimisha, mnaanza vitisho. Na nimesikia wanasema tutafanya vurugu kwenye uandikishaji, lakini tutazuia kina mama asiende kupiga kura. Chadema, nisikilizeni vizuri, kama uhuni na sisi uhuni tunaujua, pamoja na vyombo vya dola, lakini sasa wana CCM tutaingia rasmi kushughulika na nyie. Tusitishane. Nchi yetu tunajua tulikoitoa. Vijana wenyewe wanaofanya fujo wanapewa viroba tu, wanapita pita ovyo, tutatafuta mmoja mmoja, na wanakuja wanawadanganyeni. Kama kweli wana nia njema, hawa na watuma, waambieni wakawatume watoto wao. Mbona hawatume watoto wao? Tumechoka. Chadema, sikilizeni, tumechoka. Hatuwezi kuendelea kuvumilia ujinga. Wewe mfanye fujo muangalie tu wewe. Tutachomoa mmoja mmoja. Na nisikilizeni vizuri wana CCM, hasa vijana wa CCM. Sifanyi uchochezi, nataka tung'oe mzizi wa ugaidi Kyerwa. Maana kama duniani mzizi ulianza kwa kutisha watu, ukaharibu mali zao, sasa kabla hawajaharibu maisha yetu lazima sisi tuwaharibu wao. Maana haya mambo mengine tukibembelezana hivi. Vijana wa CCM nisikilizeni. Mkiwakamata msiwakimbize polisi, shughulika nao kwanza kabla mjapeleka polisi. Nataka nirudie, mkiwakamata shughulika nao kwanza kabla hamjapeleka polisi. Kwa hiyo mzazi ulioko Kyerwa, ukiona kijana wako anafanya ujinga, mtoe nyumbani kwako kabla hatujashughulika na yeye na wewe. Tusifanyiane ujinga hivi.